Onyo. Shahidi wa pili wa upande wa Jamhuri katika kesi ya uhujumu uchumi na vitendo vya ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Freeman Mbowe na wenzake watatu, Bwana Justin Elia Kaaya, mkulima wa mboga mboga, amedai kwa mara ya kwanza alipatiwa shilingi 300,000 kwa ajili ya kumpatia taarifa za ndani aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya baada ya kukutana na Mheshimiwa Mbowe katika uwanja wa mpira wa Longido Arusha majira ya saa 3 usiku.
Akiongozwa na wakili mwandamizi wa serikali Abdalla Chivula, shahidi huyo Kaaya amedai mwezi Novemba mwaka 2018 majira ya jioni alipigiwa simu na mtu aliyejitambulisha kwa jina la Freeman Mbowe na kumwomba kukutana naye eneo la Longido uwanjani kwa ajili ya mazungumzo mafupi ili kumpa taarifa za shughuli anazofanya Sabaya na watu wake wa karibu wilayani Hai, kwa kuwa yeye alikuwa mfanyakazi wa Sabaya kuanzia mwaka 2017 mpaka 2018 kwa kufanya kazi mbalimbali za nyumbani, na kumwambia Mheshimiwa Mbowe haiwezekani kwa kuwa ameacha kazi kwa Sabaya muda mrefu na hivyo hajui chochote. Shahidi huyo wa pili kati ya mashahidi 24 katika kesi hiyo, Kaaya amedai baada ya mazungumzo hayo na Mheshimiwa Mbowe alimuomba samahani na kumpatia kiasi cha shilingi 300,000 za usumbufu, na shahidi huyo aliamua kumpigia simu Sabaya ili amfahamishe taarifa hizo, na simu ya Sabaya iliita bila kupokelewa, na yeye aliamua kuchukua usafiri wa bodaboda na kwenda nyumbani kwake. Akiendelea kutoa ushahidi wake kwa saa 3 akihojiwa na wakili upande wa jamhuri, shahidi huyo Kaaya amedai mwaka 2020 mwezi wa kwanza kupitia simu yake kwa mtandao wa WhatsApp alipigiwa simu tena na Mheshimiwa Mbowe, alimuomba akutane barabara ya Machame wilayani Moshi na kupanda gari aina ya Toyota Land Cruiser V8 iliyokuwa namba za usajili KUB na kwenda naye katika hoteli ya Aeshi saa 7 mchana, na Mheshimiwa Mbowe kumwomba mtajie majina machache ya wasaidizi wa Sabaya na namba zao za simu na kutekeleza ombi hilo. Aidha, shahidi huyo Kaaya ameendelea kuiambia mahakama kwamba mwezi wa 7 mwaka 2020 tarehe akumbuki, Mheshimiwa Mbowe, mwenyekiti wa Chadema Taifa, alimpigia tena simu kwa mtandao wa WhatsApp na kumwomba kukutana naye na kwenda kufanya naye kikao katika hoteli ya Aeshi majira ya saa 4 usiku akiwa na mlinzi wake Alifani Bwire, na kutaka namba za simu za vijana wa karibu wa Sabaya na amwandikie majina na sehemu anazopenda kutembelea Sabaya majira usiku, na kumtajia na kumwambia kazi imeanza rasmi na kuanzia sasa nitakuwa na kulipa mshahara, na kesho yake akamtumia shilingi 200,000 kwa njia ya simu ya mkononi. Katika kesi hiyo inayosikilizwa na Jaji Joachim Tiganga, shahidi Kaaya amedai tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2020 alikamatwa na polisi maeneo ya Makumira na kufikishwa katika kituo kikuu cha polisi Arusha na baadaye kupekuliwa nyumbani kwake, na alisafirishwa hadi kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam na kufunguliwa mashtaka kwa kutuhumiwa kufanya vitendo vya ugaidi na utakatishaji wa fedha na kula njama, kesi iliyodumu miezi 11, na kesi hiyo ilifutwa baada ya upelelezi kuonekana kutomhusisha na makosa hayo. Akihojiwa na wakili upande wa utetezi, wakili Malia, shahidi huyo amekana kuwa mwanachama cha siasa ila amekubali kuwa mwanaharakati wa siasa za Chama cha Mapinduzi CCM.
Moja ya vitu ambavyo vimejitokeza, nafikiri wakili Mtobesya alikuwa na mhoji shahidi kwa kuongea vitu ambavyo vilikuwa havijaandikwa kwenye statement yake ya mwanzo. Sasa sijui hii implication yake kisheria na kimahakama ni nini, Brother Peter, mtu kuongea vitu ambavyo vimekuwepo kwenye statement.
Nakushukuru sana. Leo Mtobesya katika vitu ambavyo amefanya vizuri sana ni namna ambavyo amefanya hiyo cross examination, kwa sababu inakwenda kudisturb kabisa credibility ya huyo shahidi. Moja kati ya kanuni za sheria ya ushahidi ni kwamba maelezo ambayo mtu aliyatoa polisi yatakapokuja kutofautiana na maelezo atakayoyatoa mahakamani wakati anafanyiwa mahojiano ya dodoso, maana yake ule ushahidi wake wote unapoteza thamani. Sasa Mtobesya amemuuliza maswali kadhaa ambayo kule aliko kwenye maelezo yake ambayo ameyatoa polisi na ambayo yametolewa mahakamani kama ushahidi, kwa sababu kwenye committee proceedings upande wa utetezi ulipewa nakala za maelezo ya mashahidi wote wa upande wa jamhuri ili wapitie yale maelezo na waandae maswali kulingana na yale maelezo ambayo wamepewa ya mashahidi husika. Sasa mahakamani leo wakati ana huyo shahidi anahojiwa na wakili wa jamhuri kama tulivyosikia kupitia mitandao, ametoa maelezo tofauti na yale ambayo aliyatoa kituo cha polisi, kitu ambacho kikanuni hakitakiwi, na kikitokea hivyo kinapoteza thamani ya ushahidi wote wa huyo shahidi. Hivyo ndio ninavyoweza kusema kwa kifupi, kaka Libe.
Shahidi: Nilianza harakati za kisiasa na kuwa msaidizi wa katibu wa CCM. Mallya: Umemtaja Mrisho Gambo, alikuwa chama gani? Shahidi: CCM.
Malia, Sabaya alikuwa chama gani? Naomba nisome kama ilivyoandikwa. Malia, Sabaya alikuwa chama gani? CCM. Malia, Dakaro mkuu wa wilaya alikuwa chama gani? Shahidi, mkuu wa wilaya hana chama. Malia, unasema Sabaya alikuwa diwani wa chama gani? Shahidi, CCM. Malia, alafu Magufuli akamteua kuwa mkuu wa wilaya. Shahidi, ndiyo. Malia, mwambie mheshimiwa jaji kuwa mkuu wa wilaya hana chama, ila Magufuli alimteua Sabaya akiwa wa CCM. Shahidi, ndiyo, alimteua akiwa CCM. Malia, hapa karibu umesikia kabla ya Sabaya kufungwa miaka 30 aliomba mahakama ipunguzie adhabu sababu ana mchumba. Wewe umesema Sabaya alikuwa na mke. Shahidi, mimi najua Sabaya alikuwa na mke. Malia, kwa hiyo kule ilikuwa kudanganya mahakama. Shahidi, sijui yeye sasa. Malia, nimesikia ulimtajia Mheshimiwa Freeman Mbowe Sylvester Nyegu. Shahidi, ndiyo. Malia, umesikia kuwa mahakama imemfunga kwa makosa ya ujambazi Arusha? Shahidi, ndiyo, nimesikia. Malia, soma statement yako hapo mlikuwa mwisho wa mwaka soma statement yako hapo mlipokuwa mwisho wa mwaka 2017. Shahidi anasoma. Malia, kwa hiyo kati ya hapa ulisema mwisho mwa 2018 mahakama ichukue lipi? Shahidi aliandika atakuwa amekosea. Malia, soma hapo juu. Shahidi, mimi nathibitisha maelezo haya ni sahihi. Malia, sasa wakati gani tujue upo sahihi hapo? Umethibitisha upo sahihi na leo umesema tuchukue ya leo kwamba uliacha kazi kwa Sabaya 2017 na leo unasema uliacha kazi 2018. Hapo chini maelezo uliosaini samahani, naomba kurudia. Hapo chini maelezo uliosaini yana maana gani? Shahidi, yana maana ya uthibitisho. Malia, mkuu wa wilaya analipwa shilingi ngapi? Shahidi, sifahamu. Malia, Sabaya alikuwa anakulipa shilingi ngapi? Shahidi, 300,000. Malia, alikuwa anatoa wapi? Shahidi, sifahamu. Malia, umesema Sabaya alikuwa anaongozana na watu 7 au 8. Je, walikuwa wanalipwa na nani? Shahidi, sifahamu. Walikuwa ni marafiki zake. Malia, wakati unatoa majina mwaka 2017 na ukaja kuyatoa tena mwaka 2018, kwa nini ulikuwa nayo? Shahidi, walikuwa marafiki zangu. Malia, ulipokamatwa Arusha alikuhoji Afande Mahita? Shahidi, ndiyo. Malia, hayo aliyokuhoji umeyatoa hapa mahakamani? Shahidi, ndiyo. Malia, je, umeshawahi kuyatoa hayo maelezo kwa maana karatasi kwa mheshimiwa jaji? Shahidi, siyo kazi yangu. Malia, mheshimiwa jaji, naomba ajibu swali langu. Jaji, je, aliyatoa lakini? Malia, nataka ingie rekodi ya mahakama. Malia, ulipokutana na Mbowe gerezani alikwambia nimekuja kuwatoa na kesho yake ukatoka kweli? Shahidi, ni sahihi, nilitoka. Malia, baada ya kufutiwa kesi ulienda Central kufuata vitu vyako? Shahidi, ni sahihi. Nilienda Central kwa Inspector Swila, nikatoa maelezo, ndiyo nikapewa vitu vyangu. Malia, kwa hiyo mahakama irekodi kuwa ulipewa vitu vyako baada ya kuandika maelezo. Shahidi, ndiyo. Malia, ni hayo tu mheshimiwa jaji. Jaji, hujamuuliza kama alipotoka gerezani alienda kwa mchumba wake? Mahakama kicheko. Jaji, kesho unaweza ukamuuliza mapema. Je, tunaweza kupata shahidi mwingine? Wakili wa serikali, bado hatuna uhakika, tulikuwa tunahangaika kumpata. Jaji, basi jitahidi msijiandae kumkosa. Jaji, Basi nahairisha mpaka kesho ambapo upande wa utetezi watamalizia kuuliza maswali ya dodoso. Kisha upande wa mashtaka watarudi kwa ajili ya re-examination. Jaji anaahirisha kesi mpaka kesho saa 3 kamili asubuhi.